Miaka mingapi unafikiri? Sio tu kuchukua kombe, kumfunga Yanga imechukua miaka mingi sana. Mtoto alizaliwa miaka 5 hajauona ushindi huo. Tulikuwa na ugwadu. Hatimaye leo mioyo yetu iko safi. Na leo mimi najifeel kwamba ni mshabiki wa mpira sasa. Kuona timu yangu inanyanyua kombe, kuona timu yangu inaifunga Yanga. Yaani watu walikuwa wanahisi kama vile Yanga kufungwa na Simba ni kitu ambacho tena hakiwezekani, kumbe mpira tu. Si timu tunayo. Tena Yanga sisi tulikuwa tunamfunga tangu raundi ya kwanza ya ligi. Lile goli la Selemani Mwalimu tulipiga mpira mwingi kuliko leo, lakini leo tumemuonyesha kwamba tunakukabia juu na tunakufunga kivyovyote. Hata kama angeenda kwenye matuta tulikuwa tunamtoa tu, lazima tungechukua kombe.
Wanasema kwamba ni kama vile hainogi sana. Mmewafunga kwa penalty.
Nani anasema? Sio kwa penalti tu hainogi. Wao magoli mangapi ya dhuluma sio ametufunga? Sio hainogi. Kama hainogi kwa wao, si hapa tuna enjoy. Wao wanajua sisi tunafurahi vipi. Anasema hainogi huo Yanga. Kila mwana Simba leo inanoga. Kwa kila mwana Simba leo inanoga. Anayekwambia hainogi huyo Yanga huyo.
Hamuoni kwamba mnaingia kwenye mtego kuelekea dabi ya tarehe
Dabi ya nini kwanza? Sisi tushamshona tumechukua kombe. Alafu la tarehe 3 tukilala tukiamka, alafu wachezaji hawabadilishi nguo wala hawaogi. Mpaka tarehe 3 tunamsubiri Majasamu huyo pale. Tunamshona tena. Nakwambia hivyo hivyo tunamshona tena. Tunamsubiri kwa hamu, vibe lile lile. Hatuogi, hatubadilishi nguo. Tarehe 3 tena.
Kwamba sio huko muhimu sana kwa sababu kuna alama
Kote muhimu tu, kwani kombe hili sio muhimu? Ili kombe muhimu, na tarehe 3 tunawashona, inabakia pointi 2. Tutajua sisi tunaziiba wapi.